Ni kwenye pilkapilka za kuzuru miradi ya kimaendeleo kote nchini ili kutoa taarifa kuhusiana na hatua zilizopigwa. Mawaziri Amina Mohamed, Joe Mucheru, Simon Chelugui na Sicily Kariuki wakiwa katika eneo la Makomboki walithibitisha kwamba hatua kubwa zimepigwa katika ukamilishaji wa handaki la ukusanyaji maji la Nothern Water linalosambazia maji kaunti ya Nairobi na viunga vyake kupitia bwawa la Ndakaini.
Tumefurahi sana kwa hapa leo, kuna asilimia 90 na zaidi ya kazi imefanyika, na tuna uhakika ya kwamba kabla ya muda si muda tutamaliza kazi hii.
Handaki hilo linakusanya maji kutoka mito ya Maragua, Gikigie na Irate chini ya bodi ya maji ya Athi. Inalenga kukabiliana na utashi wa maji katika kaunti ya Nairobi.
Tumeona kwa macho yetu zile CSR zenye zitafanywa hapa, zile clinics zitajengwa hapa, zile kazi zitafanyika hapa, last minute, last mile connectivity ambaye dada yangu Sicily ameongelea, eh? Nyinyi mtapata pipes zitawaletea maji.
Kulingana na serikali, aidha, mradi huo utazua miradi mingine itakayoendesha na wenyeji katika azma ya kuongeza maji manyumbani mwao.
Serikali ya Uhuru Kenyatta imeweka mpango kubwa sana kwa mambo ya maji, barabara, stima, hata unasikia ICT pia inakuja. Hiyo yote ni kuendeleza maendeleo ya wananchi. Na ombi letu ni nyinyi wananchi tuungane mkono, tushikane pamoja, tuunge serikali mkono ili hii mambo yote iweze kufikia sisi.
Mawaziri hao hata hivyo, huku wakiwaomba wenyeji kuunga mkono sera za serikali, walizuru pia barabara ya Kenol Sagana inayoinuliwa hadhi hadi kubeba kuwili. Dennis Mwendwa, Undugu TV.